Yes, karibu mpenzi mtazamaji wa channel yako pendwa kabisa ya Burudani Plus, na kuletea habari zote za michezo na burudani zinazokiki ndani na nje ya Tanzania. Basi kama wewe ni mgeni na ni mara yako ya kwanza kabisa kujiunga na channel hii ya Burudani Plus, basi nikukumbushe tu kusubscribe. Kama haujui kusubscribe, video hapo inaelekeza chini. Chini kuna button ambayo ni ya rangi nyekundu ambayo imeandikwa maneno subscribe. Itabidi uyabonyeze hayo maneno. Baada ya kutokea hayo maneno itatokea kengele, itabidi pia hiyo kengele uibonyeze. Basi ndipo moja kwa moja utakuwa ushajiunga na chaneli hii ya Burudani Plus na utaweza kupata habari zote kabisa kwa uhakika na ni wa kwanza kabisa. Habari za kushtua kwamba zilizotufikia hivi punde ni kuhusu mchezaji wa Simba Sports Club golikipa Camara. Hizi taarifa ni za kushtua sana. Kipa Camara atimuliwa Simba baada ya kipigo cha dabi ya Kariakoo kuonekana sababu ni yeye kuwaponza wenzake. Katika hali isiyotarajiwa, Simba SC imemtimua golikipa wao Camara baada ya kufungwa na Yanga SC kwenye dabi ya Kariakoo. Hii imekuja kufuatia hasira za viongozi na mashabiki wa Simba ambao walihisi kuwa kipa huyo hakufanya jitihada za kutosha kuzuia bao lile ambalo walishinda Yanga. Habari zinadai kuwa baada ya mechi kulikuwa na kikao kizito baina ya benchi la ufundi na baadhi ya wachezaji ambao uongozi wa Simba ulimtupia lawama Camara kwa kuruhusu goli lile la kizembe. Wengine walidai kuwa Camara alionekana kama hana hali ya ushindi, hali iliyowafanya viongozi kufikia uamuzi wa kumsimamisha rasmi kutoka kwenye kikosi.